Mwambie mke wako wewe saizi yangu, naye mwambie wewe saizi yako, na komaa naye. Amen. Bwana asifiwe. Wanaume wengine wote hawajakuoa, walikuwa sio saizi yako, ungewatesa na usingewaweza. Wanawake wengine wote hujaoa, saizi yako ndio huyo huyo, ndio saizi yako. Unaye huyo. Amen, unaye huyo, mlete kwenye madhabahu ya Bwana. Amen. Usimpeleke kwa mama mkwe, watu bado wanavunja ndoa. Vikao pande, watu mmeokoka, mnakaje vikao pande zote, pande mbili za familia? Ndoa imefungwa pande mbili, ndoa imefungwa madhabahuni. Pande mbili ndio nini? Pande zote mbili zikae, mnajidhalilisha tu. Wao wenyewe wana matatizo kuliko wewe. Yaani hata ukipeleka ndoa yako kwa afisa mtendaji anakuangalia anasema angejua ya kwangu. Ndoa inarudi hapa. Hii ndoa ilifungwa kwenye madhabahu, unaipelekaje kwenye pande zote mbili? Mimi tangu tumeoana na mke wangu hatujamuita mtu yoyote, sana kwamba hatupiti kwenye changamoto. Tunapita kwenye changamoto ngumu wakati mwingine, lakini tunakumbuka hii ndoa ni ya madhabahu. Yuko Mungu aliyefunga ndoa, mchungaji ni shahidi. Mchungaji afungi ndoa. Shida mke na mume mara nyingi wote hawamchi Mungu. Mmoja anamcha Mungu, mwingine hamchi Mungu. Hii ndio shida, unakutana na guta na plado. Mmoja guta, mmoja plado, mtashindana mbio kweli? Guta yule anaendesha he shati begani, wewe una plado. Hiyo shughuli nyingine hiyo. Amen. Bwana asifiwe. Ngoja nimalizie. Ndoa ya Kikristo, wawili kuwa mwili mmoja, Mwanzo 2:24. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana nani? Na mkewe, na hao wawili hawatakuwa wawili tena, bali mwili mmoja. Hili ni tangazo la Mungu baada ya ndoa, kuachana na baba na mama. Wewe unang'ang'aniana na ndugu zako ndio watoe uamuzi wa mwisho, unapingana na tangazo la Mungu, hutakwenda popote. Amen. Ataachana na baba yake na nani? Na sisi kazi yetu kuwasaidia wenye ndoa, wanandoa vijana wasonge mbele. Wazazi wanaheshimiwa, lakini hawana nafasi kwenye ndoa, sawa? Ndugu wapewe waheshimiwa, lakini hawana nafasi kwenye ndoa. Ndugu wengine wasiletwe nyumbani pale, watunzwe huko huko mbali. Wale ambao akili zao kichwa maji huko huko waliko, wasije pale. Wewe mume ndio ufukuze ndugu zako wasioeleweka, fukuza, wafunge kinywa, nyamaza juu ya mke wangu. Nilienda kule mahali fulani Kongo, mtu mmoja akaniuliza swali hivi, mke shemeji yangu akija anamuita mke wangu, mdogo wangu akija anamuita mke wangu sherii, maana yake mpenzi. Hakuna mpenzi hapa. Kuna watu mke wako anamuita wewe mke wetu, mke wako kutoka wapi? Kaoe wa kwako. Huna mke wako hapa, mke wa mtu mmoja tu. Amen. Hapa huna mke. Amen. Kwa hiyo mbali kule tangazo la Mungu, mtu ataachana na baba yake na mama yake. Hili ndio tangazo la kwanza la Mungu kwenye ndoa. Ataambatana na mke wake. Maana ya kuacha, kuna aina tatu za kuacha. Jambo la kwanza, kuondoka kwenye mazingira ya nyumbani. Wengine wakioa wanabaki pale pale nyumbani, nyumba za wazazi. No, ondoka. Mke wako na mama yako hawawezi kuishi pamoja. Fahali wawili hawaishi zizi moja. Mwanamke anataka mgeni yoyote anayekuja pale nyumbani ajulikane muda wake wa kuondoka, hata kama miaka 2, asikae pale nyumbani. Wageni wa kudumu wa mwanamke ni mume na watoto wake tu. Amen. Usiniletee wageni wengine wanaweza kujitegemea kwenda katunzie huko mbali, wasilale mpaka saa 4 saa 5. Watafundisha watoto wangu tabia mbaya ya uvivu. Kazi yao kuangalia chaneli za TV mpaka za katuni. Mtu mzima toka, katafute kazi huko. Amen. Hapa ni mahali pa mke na mume, lakini kama kuwasaidia wasaidiwe, lakini hawana mamlaka ya kudumu pale nyumbani. Mtu ataachana na baba yake na mama yake, ataambatana na nani? Na mkewe. Mnaondoka kwenye mazingira ya nyumbani. Jambo la pili la kuacha, kuacha tabia mbaya. Kuna tabia vilema, acha. Tayari mmeoana, ndio maana mnatembea mwendo huu. Huu sio mwendo wa kuigiza kwenye ndoa. Huu ni mwendo tunaanza wote maisha. Usinipelekeshe. Pole pole mpendwa. Amen. Ndio tafsiri ya mwendo. Usinitangulie wala usiwe nyuma, sambamba, usinipelekeshe. Mimi saizi huku kuna tofauti ya mwanamke na mwanamume na mke. Kuna tofauti ya mwanamume na mume.
Mimi naenda kwenye kitchen party, wanawake wa watu kabisa wa maana wamevaa vinguo utafikiri wamesahau umri wao. Mke wa mtu kabisa. Fahari ya mwanamke mapaja yake na fahari ya mwanamke kifua. Ndio maana mwanamke hata akilia vipi ukimweka hapa ukimpiga piga wewe ndio pekee. Tulia mpenzi wangu. Hivi vifua vimewekwa kwa ajili ya wanawake kulala tu apigwe tu. Pole mke wangu, pole, tulia mke wangu. Wewe ndio peke yako, sina mwingine. Utasikia mwisho bahati yako, mwambie bahati yangu kweli. Ningeondoka mimi na kweli. Mwanamke hahitaji faraja, mwanamke hahitaji suluhu, anahitaji faraja. Akisema baba fulani mbona sikuelewi, mwambie hata mimi sijielewi. Useme unielewi nini? Amen. Vifua hivi vya kulala wanawake, ndio maana tuna vifua vipana hapa analala. Tulia my darling, my sweet, my bread. Tulia honey. Utamsikia ningeondoka mimi, bahati yako. Mwambie yes, bahati yangu peke yako. Fahari ya mwanamke mapaja. Amen. Unakuta wakina mama kabisa kwenye sherehe hizo ndio kabisa wanatamani wawe bila ya nguo. We mke wa mtu, hata nguo kuvaa mwanamume ajue unavaa nguo gani. Usivae skin tight limetoboka, ukianguka huko hospitali utapewa nguo zilizotoboka za mke wako, utazikataa, sio zangu, beba. Mwanamke mwache anunue nguo mwenyewe mwaka mmoja, kila mwaka mara moja mnunulie wewe. Atasimama mbele yako, umeniona, nimependeza, imenikaa, namkumbuka baba yake huyu. Akinunua mwenyewe anavaa, anaondoka. Na mwanamke ujue kifua cha mwanamume, umnunulie nguo hata mara moja kwa mwaka. Akivaa shati akiulizwa anasema nani huyu? Nguo hii nani amekununulia? Amekuona kwenye nguo, mke wangu huyu. Amen. Huyu ni mke wangu huyu. Fedha anapewa mwanamke kama anazo akili. Mwingine ukimpa ndo anatapanya, lakini mwanamke ndio mtunza hazina mkubwa duniani. Nyumba asimamie mwanamke kujenga, kila kitu ajue. Hata ukifa leo halii vilio vitatu. Wanawake wengi wanalia vilio vitatu. Mume ameondoka, hajui maisha yatakuwaje, kwenye nyumba anafukuzwa. Nyie mnalia kilio kimoja na vilio vitatu. Watu wanadai hati ya nyumba. Amen. Kuacha tabia mbaya, tunaanza upya maisha. Tuko wawili sasa, ujue. Amen. Tabia mbaya ziachwe. Lakini pia tunaacha nini? Maamuzi ya mwisho ni ya kwetu. Mimi na mke wangu ndio wenye maamuzi ya mwisho juu ya ndoa yetu. Sawa kweli? Mimi na mke wangu tu. Watu wengine wote kaa mbali kule. Maamuzi ya mwisho ni ya kwetu. Sisi wa Afrika ndoa nyingi watu wameingilia sana. Kaka kaa kule mbali. Kwanza mimi ndugu yangu akisema mke wako naambia tulia, kimya. Nenda kwa mke wako. Hapo unaniharibia safari yangu ya maisha na watoto wangu. Nia yao sio nzuri. Tunahitaji ukombozi kwamba ndoa ni ya mke na mume tu. Mtu anatukana mke wako, ndugu yako, unanyamaza. No, funga wewe, hapana kutukana mke wangu, kimya. Amen. Huwezi kutukana mume wangu. No. Kuacha tabia. Ambatana, kuambatana ni mambo matano. Utaambatana na mumeo. Angu ife ibaki yetu. Jambo la kwanza, kila kitu ni cha kwenu. Angu ife ibaki yetu. Fedha yote ni ya kwenu. Mtu ajue mshahara wako. Mtu ajue kila kitu. Hatuoani kwa ajili ya fedha. Tunaoana kwa sababu Mungu amesema tuoane. Ukitaka kuolewa na hela, kaolewe na benki. Benki ndio ina hela. Amen. Ila kufanya kazi ni vizuri. Afanyaye kazi kwa juhudi atakaa pamoja na wafalme. Mithali sura ya 22 mstari wa 29. Mithali sura ya 14 mstari wa 23. Mithali 14:23. Katika kila kazi kuna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Amen. Fanya kazi. Hali nzuri ya kiuchumi ni muhimu sana kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya familia. Tuhitaji kanisa nyonge nyonge. Tuhitaji kanisa. Fedha ni ulinzi. Kwenye fedha Mungu sio mlokole. Kwenye fedha Mungu mwanajeshi. Dhahabu ni mali yangu na fedha ni mali yangu, asema Bwana wa nini? Bwana wa majeshi, sio mlokole. Fedha ni ulinzi. Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7. Kama vile hekima ilivyo ulinzi, ndivyo fedha ilivyo ulinzi. Mhubiri 12:7. Angu ife ibaki etu, kila kitu ni cha kwenu. Watoto mnalea pamoja, hakuna upendeleo kwa watoto. Amen. Ni wa kwenu wote, mnalea pamoja. Jambo la pili, kuambatana. Elewa mwenzio Anapenda nini? Kile ambacho anapenda kiendeleze. Jambo la tatu, kuambatana, elewa mwenzio hapendi nini. Kuna mambo siyapendi wewe unayafanya, achana nayo. Jambo la nne, kuambatana, usinifananishe na watu wengine. Kama ulitaka wanaume warefu kaolewe na Wamasai. Amen. Angalia wanaume wenzio, angalia wanawake wenzio. No, usifananishe na mtu mwingine, mimi ni mimi. Jambo la tano, kuambatana, nichukulie nilivyo, nisaidie. Amen. Mchukuliane na kuitimiza hivyo sheria, mkibebeana mizigo. Bwana asifiwe. Watakuwa mwili mmoja. Hapa pana umoja wa aina tatu, namalizia. Umoja wa kiroho, umoja wa kimwili, umoja wa kinafsi. Kwenye Mwanzo 2:24 watakuwa mwili mmoja. Umoja wa kiroho ndio unaotengeneza ndoa. Maombi wote, kanisa moja, mnasali. Sasa hivi kila mtu anaenda kanisa lake, hapo ndoa inakufa. Hapa Dar es Salaam ndoa nyingi zimekufa, mwanamke anasali huku, mwanaume anasali huku, hakuna ndoa. Mimi nimesali karibu makanisa yote mpaka Sabato, nimeenda Nairobi, nimeenda Kongo. Nairobi nimesali kwenye majumba hivi ni miracle. Kongo nimesali kwa Kimbangu, kwa kina Sangoni, ni Sango Malamu, Ozali je gana zali je, nimesali makanisa mengi. Makanisa lingine nimesali hapa siku moja ukatoka unabii Hananja, naam, Bwana ametuonyesha mke uliye naye si wako. Na kumbe wa nani? Watu wengi wamekuwa wanaume wengine wanatangatanga kwenye makanisa hapa hapa, wote hapa hapa, mpaka kieleweke hapa hapa. Amen. Umoja wa kiroho, Bwana mmoja, ubatizo mmoja, imani moja, hapo hapo wote. Kama hakuna umoja wa kiroho, ibada haishii kanisani, ibada inarudi mpaka nyumbani. Amen. Mshukuruni Mungu wanaume zenu wanaokuja hapa makanisani, mtukuzeni Mungu. Umoja wa pili, umoja wa kimwili, yale usiyopenda kutendewa usimtendee mwenzio. Na umoja wa aina tatu, umoja wa nafsi. Beba majeraha ya mwenzio kama ya kwako. Kama amefiwa na wewe kama umefiwa. Usiseme kwenu wameniudhi siendi, unajimaliza mwenyewe. Nenda huko huko kwenye habari mbaya, huko huko kitaeleweka. Amen. Matatizo ya mwenzio yabebe kama ya kwako. Uchungu wa ndani wa mtu beba kama ya kwako, muombee. Analalamika hafurahishi, beba kama ya kwako, msaidie. Umoja wa nafsi, na nafsi ndio mkalimani kati ya mwili na roho. Na Mungu atusaidie ndoa ya furaha. Amen. Mungu awape ndoa ya furaha. Amen. Awarudishie furaha. Amen. Arudishe kicheko. Amen. Nami nasimama kama kuhani kwenye madhabahu hii, ninatabiri furaha na amani katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu awabariki wapendwa wangu. Mbarikiwe sana. Kwa sababu ya safari na nini, tutaelewana siku nyingine tukipata nafasi. Mungu atubariki. Karibuni nyumbani kwangu Madale. Nawakaribisha wote, karibuni. Mtu anayependa kuja aje, nauli ya kurudia ataikuta kule kule. Hii naongea ukweli. Wewe ukija Madale uliza kwa mchungaji kwenye ukuta mrefu, rais wa mtaa akifa haozi. Amen. Mmiliki wa mgahawa ugali jero mboga kwenu, anayetunza mateja, njoo utakuja nyumbani. Karibuni, ninyi ni ndugu zangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wanandoa. Hebu tumshangilie baba kwa makofi. Piga makofi, piga makofi. Hata wewe ambaye upige makofi, piga makofi tuone mwanangu. Piga makofi. Amen, amen, haleluya. Nafikiri kila mmoja amesikia. Si niliwaambia kuna ambalo hujawahi kuwa nalo, ila si umekumbushwa sasa. Zile hane hane inatakiwa zirudi. Zile hane hane inatakiwa zirudi. Sawa sawa. Unajua hakuna kitu kigumu kwenye makanisa kama semina za ndoa huwa hazipo. Si ndio?
Semina za ndoa huwa zipo, na sisi tulisema ngoja tufanye, kwa sababu tunasema ibada inaanzia nyumbani.